Ndiyo, asilimia hiyo ya vijana wategemee kutokupata kazi maishani mwao kabisa, kwa sababu tukichukulia kwa makadirio ya kawaida kabisa, kwa mfano kama nchi ya Tanzania, ajira hutengenezwa kwa njia kuu nne ambazo ni walio makazini wastaafu baada ya miaka 35 au isiyopungua miaka 20, iko cha kwanza. Cha pili ni hawa walioko makazini wafukuzwe ili zipatikane nafasi. Cha tatu ni hawa wafanyakazi walioko kuwepo makazini wafe, au cha nne nafasi mpya zitengenezwe kama miradi mikubwa kama SGR au bandari ya Bagamoyo ambayo inategemea kuchukua wanafunzi au wahitimu 20,000. Sasa supply au wanafunzi wapya ni makadirio ya wangapi? Twende kwa lugha ya kawaida kabisa. Kwa Tanzania nzima kuna shule za msingi zisizopungua 17,000. Shule za msingi zisizopungua 17,000 zina wanafunzi wengi wa darasa saba wanaomaliza, lakini katika wanafunzi wa darasa la saba tuchukue wanafunzi 10 peke yao. Wanafunzi 10 tukadiria hao wanafunzi 10 watahitimu kila watafika mwisho wa safari ya masomo yao. Ina maana katika wanafunzi 10 tukizidisha kwa idadi ya shule 17,000 tutapata wahitimu 170,000 kila mwaka. Wahitimu 170,000 ndani ya miaka 4 ya kimkakati ambapo ajira mpya zinahitajika serikalini na sekta binafsi, tunakuwa tuna wahitimu wa 680,000 kutokana na ile idadi ya wanafunzi 10 peke yao. Sasa serikalini peke yake haichukui wanafunzi au wahitimu zaidi ya 150,000, na sekta binafsi haichukui wahitimu zaidi ya 250,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unaona kuna 400,000 ambao wataajiriwa kila baada ya miaka 4, wakati kutakuwa kuna baki la wanafunzi 280,000 katika watoto 10. Kwa hiyo sijasema watoto 20 au 30, wewe mwenyewe utapiga hapo uone. Hivyo utaona kwamba kuna wanafunzi wengi ambao wanakuwa na vyeti, wana sifa, lakini wasahau kabisa kupata kazi serikalini au sekta binafsi. Hivyo basi mbadala ni kuwa wabunifu, waendeshe hizo bodaboda zao, wajifunze kusuka katika saluni, wauze matunda, wakatekate miwa, wasukume matoroli yao hayo, wauze maji, ili kila mtu mkono uende kinywani. Kwa nini? Kwa sababu hata wazazi wetu ambao hawakusoma walikuwa wanafanya kazi ambazo sio collar jobs za maofisini. Wengine ni fundi seremala, wengine wanashona, wengine wanapaka makeup huko, wanachora aina. Twende tu kwenye ubunifu, tusione aibu kwa sababu sisi ni vijana. Najua tutakutana na vishawishi vingi kama kuiba, kudanga, lakini all in all, vijana tutumie ubunifu wetu, tuongeze thamani yetu, tusiogope hao warembo ambao tumesoma nao shuleni, wala washikaji ambao waliona sisi ni wakishua sana, na tujitahidi to make those doors, tumetengeneze maisha yetu, tupendane na tuelewe sana kuhusu hatima yetu, na tusisite kuwashauri wadogo zetu, maana sera nyingi ambazo zinatungwa na serikali zinatekelezwa na familia, wakaka, wadada, wababa, wamama. Kwa hiyo tusishindanishwe na watoto wa mama mkubwa na baba mdogo, lakini tuwe sisi kama sisi, na Mungu atusaidie. Love you guys. It's your boy Famefate Follows.